Tayari tuko na MC Seni. Mimi huwa napenda kumuita MC Cheki Salio Matangazo.
Eh?
Ni jina ambalo nimemtunuku matangazo.
Cheki salio matangazo.
Yaani kwamba tunaanza kwanza na pesa, alafu ndo mambo mengine yana nini yanafuata. Habari za odds, sasa ni muda wa msosi. Tunakuwa tumeshamaliza kutoa nini? Pesa.
Tushamaliza kucheki salio.
Tumeshamaliza kucheki salio kwanza. Kwa hiyo kubwa lao Kigoma Tanzania. Karibu.
Asante sana. Habari ya asubuhi.
Nzuri kabisa. Naona umekuwa maarufu sasa kijana.
Ni naweza kusema kwamba ni the way ambavyo Mungu anakuwa amekubariki na kukubalika mbele ya watu, kwa sababu kama huna baraka za Mwenyezi Mungu huwezi kukubalika mbele za watu. Na kwa maarufu inamaanisha kwamba watu wamekubali kazi yako, wamekukubali zaidi.
Mimi natamani kabla hatujaenda huko ya shughuli ambazo zinafanyika, natamani kujua pengine hii ilikuwa ni ndoto ama ni kitu ambacho kimekuja tu kwa sababu labda ya mtu fulani umemuona anafanya vizuri.
Haikuwa ni ndoto kuanza kazi ya UMC, haikuwa ni ndoto, ila ni baada ya kuwaona ma MC wengine, lakini pia akatokea mtu fulani akaniambia mbona unaweza, lakini aliniambia kwa staili fulani, ilikuwa ni kwa manufaa yake. Nikasema ngoja basi nikusaidie kwa sababu umesema ninaweza, ngoja nikusaidie, lakini ilikuwa ni kwa manufaa yake. Nikajikuta nimefanya kile kitu. Baadaye tena kuna watu wakaniita tena wakasema wewe ni mtangazaji bana, unaweza kusimamia hichi kitu. Nikaenda. Baada ya hapo nikaanza kufikiria mbona kama ninaweza.
Unaelekea elekea.
Kwa nini nisifanye jambo? Ndio nikajikuta ninafanya jambo. Yaani ilikuwa ni huyo jamaa ni kwanza alikuwa ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, anajulikana kama nimemsahau jina lake, nitamtaja baadaye.
Tutataja baadaye, tutataja baadaye.
Alikuwa na uzinduzi wa albamu yake. Bajeti haikuwa vizuri, na aliwahi kunikuta maeneo ya kazi, kazi zetu za kawaida, nikamfanyia interview. Sasa akaona ninaweza nikasimamia uzinduzi wa albamu yake, akaniomba, nikamwambia sije kuwa MC. Akaniambia mbona unaweza bana, wewe mtangazaji unashindwa kuwa MC. Nikasema basi poa, tutajaribu. Kweli nikaenda nikafanya. Kwa hiyo nikafanya ile issue. Baadaye tena nikapigiwa simu, ilikuwa ni kijijini Matiazo, kwenda kuwa MC kwenye harusi. Wewe mtangazaji huwezi ukashindwa hili jambo. Nikaenda nikafanya, nikaona mambo yanaanza kujipa. Baadaye nikaona kwa nini nisifanye hii kitu? Ila baada sasa ya kumalizana na masuala ya harusi na the way nilivyoona MC ambaye nilimchukua kwenye harusi yangu alivyokuwa na mambo pale, nikasema hapana, hii kazi na mimi ngoja nijichupe moja kwa moja. Kwa hiyo nikawa nimejichupa na mimi moja kwa moja kwenye kazi ya MC.
Mganga hajigangi. Natamani kulijua hilo pia kwa sababu nimetangulia kumuuliza Philbert hapa kwamba amewahi kushiriki harusi ambayo haina MC, na hii inaashiria moja kwa moja kwamba ni kitu ambacho hakiwezekani ama kinawezekana. Yaani tunaamini kwamba mtu yeyote yule, hata kama sio MC yule ambaye amekwenda darasani amesoma, yule tu tunayemuona pale, jamani ni muda wa kula, jamani ni muda wa kufanya hivi, sisi tunamtafsiri kama mshereheshaji tayari. Sasa umesema kwenye harusi yako pia kuna mtu alikuja pale. Mimi nilidhani labda wewe mwenyewe ndio ulihusika kwa sababu wewe tayari ni MC.
Kwa sababu inajulikana kabisa mganga hajigangi. Huwezi ukawa MC wewe mwenyewe kwenye harusi yako. Hauwezi, kwa sababu wahusika wale maharusi wanafuata maelekezo ya MC. Huwezi ukasema sasa ninawaingiza mates ukumbini, alafu wewe mwenyewe huyo huyo ndio bwana harusi. Kwa hiyo yaani wewe umeshaingia ukumbini kuliko wote wageni waliko, wewe umeshaingia, alafu baadaye unaanza kusema nijiingize na mimi mwenyewe na wakati tunakuona toka mwanzo. Ni jambo lisilowezekana.
Inawezekana ikawa ubunifu.
Philbert, yaani ni jambo lisilowezekana kabisa. Ni jambo lisilowezekana kabisa. Yaani unajua kuna ubunifu na kuna ubunifu mwingine ambao utakuja kuharibu kila kitu.
Sasa najua Philbert anayo mengi ya kukuuliza pamoja na Abdalla bila kumsahau Elisheba. Mimi niambie kwanza, unawezaje kumudu majukumu haya ya UMC ile hali mimi nafahamu kwamba muda mwingi wewe ukiachilia mbali mtangazaji, MC huyo huyo, lakini bado wewe ni baba wa familia, ni mtu ambaye ni mfanyabiashara pia. Kwa hiyo una vitu vingi. Sasa unawezaje kuweka, yani kufanya kazi yako ili hali na majukumu ukiwa nayo mengi?
Kila jambo linakuwa na muda wake. Nimetenga muda wa kila jambo. Alafu uzuri wa bahati, kazi ya ushereheshaji mara nyingi sana waga zinaanzaga saa 1:30, saa 2 usiku.
Mm. Usiku.
Kwa hiyo inanipa nafasi mimi kuwepo ofisini kama kawaida kutekeleza majukumu yangu, na mara nyingi sana sherehe zinakuwaga weekend, ambapo ratiba yetu hapa weekend usiku tunakuwaga hatupo, ni wachache ambao wanakuwaga wapo.
Mm.
Kwa hiyo inanifavor hiyo.
Mm.
Kwa upande wa swala la biashara, yupo mtu anayesimamia. Kwa hiyo hainibani, ni shughuli ambazo kila mmoja ina muda wake.
Mm.
Lakini kwa upande wa familia ni kazi kama kazi zingine. Kwa mfano mlinzi anaaga nyumbani, anatoka saa 1, inamaanisha anakwenda kulala huko.
Mm. Mm. Mm.
Inamaanisha watoto hata mke anatakiwa ajue kabisa mimi nimeolewa na mlinzi ni wa kupigwa na baridi usiku.
Mm. Mm.
Na kama mume wako ni MC, inamaanisha kwamba akiwa na shughuli huyo mtu utakutana naye saa 6 usiku.
Mm.
Atakuja nyumbani saa 6 usiku ndo anakugongea kama mlevi tu aliyetoka kilabuni.
Mm.
Kwa hiyo ni namna ambavyo napangilia shughuli zangu, lakini pia familia wanajua.
Mm. Mama anakubali, maanake kuna mama mwingine utasikia Filbert ya bwana wewe, au unakuta umepata ile tenda za kufuatana zile kwamba leo Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Sasa mama anajua hizi siku ni siku ambazo mume wangu mimi anakuwepo nyumbani kwa ajili ya kuweza kushiriki naye. Sasa siku unamwambia na ratiba ya siku 3 mfululizo, sasa anakubali.
Anachaje kukubali kwa sababu ninapokwenda kwenye sherehe kabla sijaenda anaiona pesa mezani.
Mm. Mm-hmm.
Na kama asipoiona, tuseme kuna zile sherehe anakuambia tutakupa tu ukifika ukumbini, zile ambazo unapigiwa tu simu hujaonana na kamati, unakutana nao siku ya sherehe.
Mm. Mm.
Nikirudi narudi mfuko umejaa. Kwa hiyo lazima akubali. Lakini kama ninarudi hamna kitu, hapo kidogo ndio inaweza ikawa shida.
Kazi yako ya kwanza kabisa ulilipwa shilingi ngapi?
Nakumbuka kazi yangu ya kwanza kabisa ambayo inaweza nikawa ni kazi yangu ya kwanza kabisa baada ya kusema sasa ninajitupa kwenye kazi ama ninaingia moja kwa moja kwenye kazi ya MC, nililipwa 50,000.
Mm.
Na ni kazi ambayo kamati waliponiona hawakuniamini.
Mm. Mm.
Sema ndio MC ndio huyu. Hawakuamini, lakini kuna imani ambayo tayari mwenye harusi mwenyewe, baba harusi alikuwa ameshajijengea. Kwa yeye alikuwa anaamini, akasema mimi namuamini, mpeni kazi.
Mm.
Na hata ile pesa alitoa yeye mwenyewe mfukoni mwake kunipatia.
Mm.
Ni kazi ambayo nilikutana na changamoto kutoka kwenye kamati, lakini mwisho wa siku mwenyekiti akaja, hivi ulisema unaitwa nani?
Oh.
Afu wewe ndio mtoto wa fulani. Inamaanisha amekubali kazi iliyofanyika.
Mm. Sawa.
Ya, ni kazi ambayo mtu anaweza akafanya na akaendesha maisha vizuri sana. Ukishakuwa na jina mjini, ukishakuwa maarufu na kazi zako zinaeleweka, aisee, hauwezi kupita mwezi huna kazi tatu, kazi nne. Kazi tatu, kazi. Ukishuka sana ni kazi mbili. Na kila kazi kwa sisi hapa Kigoma tuna viwango vyetu, lakini mikoa mingine wana viwango vyao. Kwa kila kazi 200,000. Hebu niambie 200,000, kazi mbili kwa mwezi una 400,000. Si ndio hivyo? Umegusa mishahara ya watu. Wakati mwingine mpaka umewazidi wengine. Ukiwa na kazi tatu inamaanisha unakimbilia sehemu fulani. Ukiwa na kazi nne inamaanisha unakimbilia sehemu nyingine zaidi. Unaona? Kwa hiyo unaweza ukawa na MC na ukaendesha maisha bila hata kazi nyingi.
MC sifa zake ni zipi?
Sifa za MC kwanza, sifa kubwa ya MC kwanza ni mtu ambaye anatakiwa awe ni mkweli, lakini pia anaheshimu kazi yake. Maana kazi ya UMC ina vigezo vyake. MC lazima uwe nadhifu, upendeze, kwa sababu wewe unasimama mbele ya watu kuanzia mwanzo wa sherehe mpaka mwisho. Kwa hiyo wewe unaangaliwa sana kushinda hata maharusi wenyewe. Lazima upendeze. Lakini pia lazima ujali muda. Watu wanahitaji sherehe yao ishe mapema waende wakalale. Lazima ujali muda kweli, usiwafanye watu wakaanza kutoka ukumbini na walalamike MC mbona hajamaliza. Kujali muda. Lakini pia MC unatakiwa uwe na msimamo. Ukishapanga ratiba yako unatakiwa uifuate. MC pia unatakiwa uwe katika ukweli, ule ukweli uliosema, sio unachukua tenda hili, unachukua tenda hili kwa siku moja. Hapo unakuwa unaikosea taaluma yako ya MC, kwa sababu utachukua hii na hii alafu utaenda kuweka mtu mwingine kule, utamtuma mtu. Utawadanganya kwamba nimepata dharura na mtuma mtu. Wale wamependa kazi yako ndio maana wamekuchukua wewe. Sasa unapoletea mtu mwingine inamaanisha hawatofurahia kile kitu. Kwa hiyo vitu kama hivyo ndio vinafanya MC we wa namna gani. Tunahitaji MC wa namna gani, ni kwa vigezo hivyo hapo.
Okay, na ili uweze kukonga nyoyo za watu unatakiwa uwe na vitu gani hasa?
Kwanza ili kukonga nyoyo za watu. Kwa sasa hivi watu wako busy, watu wako busy na maisha, watu wamechoka na sherehe ni usiku, watu wanahitaji kupumzika. Ili ukonge nyoyo ya mtu, inatakiwa sherehe ishe mapema sana kuliko watu wanavyofikiria. Hapo utakuwa umemgusa moyoni. Lakini pia MC unatakiwa uwe na maneno fulani ambayo ukiongea mtu hata kama alikuwa na stress anacheka.
Mfano,
MC unaangalia na hadhi ya sherehe.
Mm.
Watu wanapenda kazi yako, lakini unakuta sherehe ina watu 50.
Mm.
Wanapenda kazi yako, lakini sherehe ina watu 50. Na ukiangalia budget unakuta budget labda budget ni tuseme ni milioni moja, milioni 1, humo chakula, humo kila kitu na nini na kila kitu, lakini wanapenda kazi yako.
Mm.
hebu kamsumari kale uko kwenye MC, kwenye harusi za watu, na kaka
Swali zuri hilo. Ukakapenyeza pale.
Ukakapenyeza.
anapenya kule.
Mm.
Unajua kwenye sherehe unatakiwa umfurahishe kila mtu, usimkwaze mtu hata huyo hata mmoja.
Mm.
Na ikitokea kuna mtu amekuja amevaa vibaya ukaanza kumsema, kesho watu hawatakualika kwa sababu sherehe ni furaha.
Mm. Atajisikia vibaya. Mm.
Unatakiwa uwafichie hata wale ambao kuna sherehe ambazo unakuta labda maharusi wamechelewa. MC huwezi kuanza kulalamika, lazima utafuta maneno ya kuwapoza wale wageni waalikwa. Kwa hiyo pale ukiwa kwenye kazi unaficha mabaya yote ili kazi yako iwe nzuri, na sio kuanza kusema maovu ya watu.
Au ratiba ya chakula imechelewa.
Unaanza kulalamika MC, inakuwa sio nzuri.
Mm.
Kwa
Anavuruga
Inatakiwa
MC huwezi kukosoa ukiwa MC.
yani utafute namna. Yaani utafute namna kwa kuna njia ambayo unaweza ukaitumia. Alafu naweza nikawa na kusema wewe ukajikuta unacheka. Sasa amesema kweli. Yaani ukajikuta unacheka. Yaani nakukosoa lakini umeenjoy, umecheka. Kwa kuna namna ya kutumia. Sio ile unamsema moja kwa moja sasa watu wanakuja kwenye sherehe wanakuja kula tu hawatoi hata zawadi. Kesho hawakualiki.
Changamoto ni zipi kwenye shughuli hii ya MC?
Changamoto zipo nyingi sana. Changamoto zipo nyingi hasa kwa sisi washereheshaji wa Kigoma. Kuna changamoto nyingi, na moja ya changamoto ambazo tunakutana nazo ni pamoja na wanakamati. Bajeti inaweza ikawa ni kubwa, lakini wanakamati akalazimisha bei iwe ndogo. Yaani unamwambia kiasi ni hiki, anataka mwanze kupunguzana. Mtu wa picha amemchukua kwa 400,000 tuseme, mtu wa chakula amempa 700,000, lakini wewe MC anakuwekea 100,000. Ni moja ya changamoto. Lakini changamoto nyingine ni unakuta watu wanachelewa kwenye sherehe, alafu anataka sherehe iwahi kuisha. Yaani mtu anakuja saa 3, alafu anataka sherehe iwahi kuisha, kwa sababu sherehe ni watu. Inatakiwa familia zote zishafika. Kama familia hazijafika huwezi kuanza sherehe. Inamaanisha sasa umechelewa kuanza na lazima mchelewe kumaliza. Lakini watu wanataka umalize mapema wahi kuondoka. Ni changamoto kama hizo. Lakini changamoto zingine, MC tuko wengi, ndio. MC tuko wengi. Kwa hiyo kunakuwa na ile ushindani. Sasa unakuta hadi wengine tunakuwa tunazungukana. Kuna ile kuzungukana ambao sasa kamati, unakuta kamati anakuwa na MC wake. Ili jambo ambalo linaweza ikawa linaharibu sherehe za watu, kwa sababu kamati wanakuwa na MC wao, wameshaongea naye, haijalishi ni mzuri ama sio mzuri, kwamba mimi nikiwa mwenyekiti wa kamati fulani, hela nitakao kupangia utanipa kiasi fulani. Kwa hiyo unajikuta unaweza kuwa ni MC mzuri upati tenda kwa sababu tu haufahamiki kwenye kamati, ama una msimamo wako kwamba mimi mkinialika kama ni 200,000 ni 200,000, sitoi hata shilingi 10. Kwa hiyo unakuwa hawakualiki. Kuna changamoto kama hiyo ambayo inatukumba ma MC, maana wapo ambao tayari wameshaingia ubia na baadhi ya kamati kwamba tukiwa sisi kwenye kamati utakuja bajeti yako tutakuandikia 200,000, lakini tutakupa 100,000. 100,000 itakuwa ni ya kwetu. Ni changamoto kama hizo, japokuwa changamoto zipo nyingi. Si kila mtu anaweza kuwa MC. Kazi ya MC inamhitaji mtu ambaye kwanza ana ujasiri wa kuongea mbele za watu. Ukiwa na ujasiri wa kuongea mbele za watu, unaweza ukawa MC, lakini kuna kitu kingine. Uwe una ujasiri wa kuongea mbele za watu alafu uwe na utaratibu katika uongeaji, si kuongea tu ovyo ovyo. Kwa hiyo kama una ujasiri wa kuongea, unaweza ukawa MC alafu ukafuata zile taratibu za kuongea. Yaani unakuwa mtaratibu kwenye kuongea. Labda kwa mtu ambaye anahitaji kuwa MC na kwa kuanza kabisa, kama ulikuwa huna tabia ya kuongea mbele ya watu hata watano, inabidi uanze na watu watano. Kanisani, kuongoza ibada, Kama ni msikitini, kuna zile nafasi unapewa labda kuzungumza mbele za watu, shuleni.
Mm. Kuongea. Mm. Mm.
Yaani unaanza kujenga ile confidence ya kuongea mbele za watu. Ukishafanikiwa hapo, anza hivi sherehe vidogo vidogo. Kuna visherehe hivi birthday party, yes.
Mm.
Hivi vya nyumbani tu watu wanavidharau. Hivyo ni sehemu moja ya kuanza, kwa sababu kuna birthday party zingine kubwa wanaalika ma MC. Sasa wewe anzia hii ya nyumbani, kwa sababu na yenyewe itakuwa na ratiba fupi. Lazima MC utakuwa na ratiba fupi umeiandaa. Sasa kama umeweza kuandaa ratiba fupi ya birthday party, unaweza pia kuandaa ratiba ya semina, ratiba ya ibada kanisani pale unasimamia sijui vijana sijui na nini. Hata harusi kubwa pia utakuwa unaanzia huku chini, afu bado utajikuta unaweza kusimama mbele za watu wengi.
Mm.
Sasa kwenye sherehe sasa utakuja kwenye sherehe nifanyeje? Ni kufuata tu taratibu, utakupa ratiba inakwenda hivi inakwenda hivi, kwa sababu tayari ushazoea kusimama mbele za watu na kuzungumza. Kuna sherehe ni kufuata tu ratiba inavyokwenda, basi unaweza kufanya.
Ambaye ratiba hiyo anaandaa nani?
Ratiba ya sherehe siku zote anaandaa MC. Na hata kama watu wakikuita, wanakuambia kesho uje na ratiba yako tuione. Kwa hiyo moja ya kitu kimoja ambacho kitakufanya watu waone kama wewe sio MC au ni MC Kanjani.
Mm.
Watakapokuambia leta ratiba yako tuione, afu unasema ratiba mimi nasubiri kamati mnipe.
Mm.
Sawa. Ehe, tunamalizia sasa.
Kabla hatujamaliza, kumekuwa na tabia ya sijui ndio tunasema uelewa wa MC, unakuta hajui kutofautisha hii ni sherehe, labda harusi, hii labda ni mkutano, labda huu ni msiba.
Ehe.
Yaani anataka kile anachozungumza kwenye harusi basi akipeleke hadi msibani. Hebu ongea na watu wa namna hiyo.
Ya, sasa huyo anakuwa ana iharibu taaluma ya UMC, kwa sababu hata msiba ni sherehe, lakini ni sherehe ambayo haina mbwembwe.
Mm. Mm. Mm.
Unatoa ratiba pale, lakini unatakiwa uwe na maneno pia ya faraja, si ndio hivyo, ya faraja kwa wafiwa, uongee jambo kidogo wafarijike, lakini tofauti na unavyokuwa kuna sherehe.
Mm.
Hii ni sherehe ya watu ambao wana huzuni, lakini harusi ni sherehe ya watu ambao wanafurahi muda wote.
Mm. Wanafurahi.
Na hata kama kuna mtu mwingine anakuja na stress kuna sherehe, anahitaji aondoke amefurahi, sio kwenye msiba. Kwa ni vitu viwili tofauti, wajaribu kutofautisha sherehe na misiba. Sio muda wote huko unataka tu unalazimisha watu wacheke, watu wako kwenye msiba unalazimisha watu wacheke tu, mwisho atakuona huyu mtu wa ajabu.
Kwamba kwenye sherehe oe, na msiba oe.
Unasema eti msiba utapigwa mawe sasa. Amekufa mtu wa watu mtu utakuja unapigwa mawe bure.
Mmekuwa umeharibu. Naomba tufungie sherehe, tunataka kuondoka.
Sheba,
Mm.
Tufungie sherehe.
kuna namna ambayo watu wa Kigoma wamesha kalili kwamba harusi lazima ikwende hivi, iende hivi.
Mm. Mm.
Sasa MC ukitaka kuingiza vitu tofauti, watu wanaanza kusema huyu MC vipi?
Mm.
Nakumbuka mimi nishawahi kufanya sherehe kama tatu, yani unaanza chakula alafu ndo unatoa zawadi. Aise, watu wanakunyoshea mikono.
Mm.
Sasa unajiuliza, nyie mmekuja kula au mmekuja kumsupport mtu? Kwa hiyo kuna vitu tusisimamie utaratibu tu mmoja.
Mm.
Lazima tuende na wakati. Ndio maana sherehe zetu za hapa Kigoma na ma MC wa nje kuna kuwaga na utofauti kidogo.
Mm. Utofauti. Mm.
Ukitaka sasa kuleta twende kisasa, kuna watu wengine wanakuazika. Alafu pia sio, huwezi kumpendezesha kila mtu. Kama ilivyo maisha ya kawaida, huwezi kumfurahisha kila mtu.
Mm.
Mwingine atakwambia huyu mbona sherehe imeenda haraka haraka wakati tunataka tutoke saa 7.
Sawa sawa. Tumalize sasa.